Akiwa na furaha haya, asante kabisa mgeni wetu anapiga pamba. Asante kabisa mchungaji anapekua, nami niko jicho pevu, naona mambo si mabaya. Huyo ni kama anaanguka, ni kama anaenda, na ndio hivyo anaenda. Asante kabisa wakuu wangu, itabidi urudi kwa darasa. Asante kabisa. Hii huenda anarudi kwa sababu mchungaji anajaribu kukagua. Asante kabisa, asante. Ukaguzi unafanyika rasmi, wenzake wakinong'ona. Asante kabisa, wanasema kanisa ilithibitisha kutoa wengi kijasho chembamba na kutoa wengi kwa darasa. Naona ni kama alipita. Asante. Taekwondo pia alifanya ikiwa ni sehemu ya mazoezi, imepitishwa. Asante kabisa. Huyu ni kama anafaulu sasa. Ule mkondo wa kuangushwa umeweza kuondolewa. Haya, asante. Funganya funganya kamba, not time ambayo huenda mchungaji usiende kwa haraka hapo, tuende polepole. Haya, ndiyo hiyo overhand bend, sheep shank, yani sheep bend, kondoo inama, yote ilikuwepo. Asante kabisa. Huyo neema imeshuka kwake, amefuzu. Sema amen. Asante ndugu Bikeri, wewe umewekewa sahihi kubwa, utavalishwa gwanda rasmi. Asante. Tunadukua dada mwingine hapa. Haya, makosa yameanza kupatikana, maswali duble duble. Badala ya kuandika sheep bend aliandika sip bend. Mambo mengi. Fisherman note imepatikana pia.
Haya, tusaidiane sana. Thank you so much, Master Guides, for volunteering. Just give us the music, please. Just give us the music.
By the grace of God, I'll give you a kind of truth, keeping the final Lord. Being the servant of my Savior and a friend to mine, and brother, sister, getting By the grace of God, I'll give you a kind of song, keeping the final Lord. Being the servant of my Savior and a friend to mine, and brother, sister, getting
Na una jezi kama yangu hauruhusiwi. Jezi inayoruhusiwa ni jezi ambayo ilifuzu.
Na ni gwanda kamili ya sherehe. Asante mahafala wetu kwa sasa. Kilio kilichokuwa kinaelekea kimebakia ni kicheko, nikiona magego yote, ishara ya kuwa wanafuzu na kufuzu. Sasa kilichobakia ni uondoke uende ukachape kazi, sio kuwa uende ukanyamaze, ni uende ukatwange kazi. Na unapokuwa kanisani usikuwe zaidi ya wazee wa kanisa, unakuwa chini yao, jinsi walivyotangulia kuambia. Usije ukaharibu jina la Master Guide. Napoharibika nyama, mdudu anapoingia kwa nyama huharibu nyama yote. Kwa hivyo tafadhali uweze kutunza hilo jina na uweze kutumia hilo gwanda vizuri baada ya kuweza kuvalishwa rasmi. Kumbuka yote 9 10 ni shamra shamra kufanikisha sherehe yetu ambayo kwa siku ya leo inafanyika katika kambi letu la mwaka 2023 tukiwa maeneo ya Bomani. Inuka na uweze ndani ya uga wa Bomani shule ambayo ni shule ya Kisabato. Pia unakumbushwa endapo kuna mzazi hapa ama kuna watoto hapa ambao wanataka kusomea kwa shule ya Kisabato, shule ndiyo hii, shule ambayo inapokea watoto wote wa kike na wa kiume. Shule ya Bomani bado nafasi ziko, endapo unataka kusomea shule ambayo hautakuwa na eti eti, mzazi hatakuwa na shaka, ni shule ya Kisabato, shule yetu ya Bomani. Nafasi ziko endapo mtoto unataka kujiunga na shule ya upili ambayo itaendana na imani yako, ni shule hii yetu ya Bomani ambayo mabweni yako, uwanja uko mkubwa na vile vile mafundisho yako sawa. Kumbuka wakati ukifika tutamwalika msimamizi naye atupe mawili matatu kuhusiana na shule yetu ya Bomani. Naona wapiga picha wasioruhusiwa na walioruhusiwa wote wako ndani ya nyumba. Asante kabisa. Anaingia aliyekuwa mkurugenzi wetu, sio mwingine ni mchungaji wetu Pastor Muya, ambaye anakaribishwa na viongozi wote akiwemo kiongozi ama kamanda wetu mkuu. Wanasalimiana na aliyekuwa kiongozi wetu ndugu Naftali ambaye yuko ndani ya nyumba. Haya, asante. Kama umevalishwa gwanda, kaa chini ili uweze kuendelea na ratiba nyingine. Tafadhali picha mnazopiga haziruhusiwi kwa sasa. Hizo picha tafadhali, wanaopiga hizo picha uende ukanyang'anywa gwanda na ukarudi kwa darasa. Amri kutoka kwa mkuu wenu. Haya, tukae chini. Kama tumemaliza tukae. Masaa ya ibada zimeweza kulika na vile vile masaa tuliyopewa pia tumeweza kutamatisha. Zimebakia dakika 3 ifike saa 6 ambayo tuliweza kupangia. Tukae chini tuweze kupata ombi la mwisho, tutamatishe tafadhali. Tukae, tukae. Kuna watu ambao hawajavalishwa, tafadhali Master Guide, kama maliza wachana picha tafadhali. Picha wacha, utapiga baadaye. Baada ya ibada utapiga picha. Haya, kama tumemaliza tuondoke tafadhali. Tuondoke wale tulikuwa tunavalishana. Wale tulikuwa tunavalishana tuondoke ili waweze kuchukua ahadi za kufanya kazi na mchungaji. Haya, tukae tafadhali. Mnapiga picha, kumbuka tuweze kutii. Tuweze kutii, tunakula masaa ya ibada tafadhali. Tukae chini. Kuna viongozi tunapiga picha na wenzetu hawajavalishwa tafadhali. Wengine wamebaki na magwanda yao mikononi na tunapiga picha tafadhali, tuweze kuwavisha. Kiongozi wangu anashangaa mbona akasazwa. Tuweze kuvalisha hawa Master Guides waliohitimu. Walimu viongozi waliohitimu tafadhali tuweze kuwavisha hawa magwanda yao rasmi.